Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta 'abdayn min 'ibadina salihin fakhanatahuma falam yughniya 'anhuma min Allahi shay'a wa qila udkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. Kukumalizia sura yetu hii, Suratu Tahrim, tunasoma kuanzia aya yake ya 10 ambayo Allah anafungia sura hii kwa kupiga mifano inayowiana na mwanzo wa sura. Aya zetu za mwanzo wa sura zilienda kuwagomba wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakapewa maonyo makali, kutishwa wasimpe wakati mgumu Mtume. Ana majukumu mengi na ana maadui wengi tena wabaya. Sasa na wao wasichangie kuwa ni sehemu ya uadui, wawe wao ni msaada kwake, wamsahilishie, wamrahisishie kazi zake. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru, Allah amepiga mfano, na mfano huwa ndani yake tunapata mazingatio, tunazingatia kitu kwa ule mfano, na baada ya kuzingatia huwa tunawaidhika, tunapata mawaidha. Tukiwaidhika lazima pawe na mabadiliko katika kufanya shughuli zetu mbalimbali za kimaisha au za kijamii, tufanye kwa ufanisi, kwa sababu tutakuwa tuna weledi wa kutosha baada ya kuzingatia mifano tunaopigiwa. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru, Allah amepiga mfano wa watu ambao wamekufuru. Makafiri wa kupigiwa mfano ni watu wawili ambao ni wanawake, mraata Nuhin wa mraata Lutin, mke wa Mtume Nuh na mke wa Mtume Lut. Ni wanawake wawili wa kupigiwa mfano kwenye ukafiri.
Kanata tahta abdaini, wanawake hawa walikuwa chini ya waja wawili. Min ibadina salihaini, miongoni mwa waja wetu wema, waja wetu wawili wema. Hawa ndo walikuwa waume zao. Fakhanatahuma, lakini wanawake hawa kwenye maisha yao ya ndoa wamefanya khiana, kuwahini waume zao, hawakuwapa ushirikiano, wakajifanya ni sehemu ya uadui. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, kule kuwa kwao wake wa mitume hakukuwasaidia chochote. Waqila dukhula an-nara ma'a dakhilin, na wakaambiwa ngieni motoni pamoja na wenye kuingia. Kwa hiyo ni mke wa mtume lakini anaenda motoni. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu, na amepiga Allah mfano wa watu walioamini, yani waumini wa kupigiwa mfano. Imraata Firaun, ni mke wa Firaun. Mke wa Firaun kawekwa ni mfano, mtu wa kupigiwa mfano katika imani. Idh qalat, pale aliposema, rabbi ibni li indaka baitan fil janna, Mola wangu nijengee mimi nyumba mbele yako, nijengee nyumba huko kwako. Wanajini min firauna wa amali, na uniokoe na Firauni na matendo yake. Wanajini min alqaumi zalimin, na uniokoe na wafuasi wake Firauni ambao ni watu madhalim. Wa Maryam ibnata Imrana, na mwanamke mwingine wa kupigiwa mfano katika iman ni Maryamu mtoto wa kike wa Imran, allati ahsanat farjaha, huyu ni mwanamke ambaye alihifadhi matumizi ya utupu wake, ana rekodi nzuri ya kuhifadhi matumizi ya utupu wake. Fanafakhna fihi min ruhina, tulipulizia kwake roho inayotokana nasi. Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi, na mwanamke huyu jinsi alivyokuwa mu'min aliyasadikisha kwa kuyatekelezea kwa vitendo maneno ya Mola wake na vitabu vya Mola wake. Wakanat min alqanitin, na mwanamke huyu amekuwa ni kwenye orodha ya watu wenye utiifu wa hali ya juu. Qunut ni taa. Kwa hiyo kanat min alqanitin, yuko katika orodha ya wale watiifu wazuri. Kama kuna wanaume waliofikia kiwango cha juu cha taa, huyu ana compete na hao wanaume. Hakusema kanat min alqanitati, kasema kanat min alqanitin, yuko katika orodha ya watu wenye taa ya uhakika. Kwa hiyo kama tutapitia huko nyuma mwanzo wa sura, yaliyojiri na mwisho ilivyomaliziwa, basi tunapata mafuhumu, maana iliyokuwa yenye mafunzo kwetu. Wa daraba Allahu mathala, daraba Allahu mathala, Allah amepiga mfano lilladhina kafaru, wa watu ambao wamekufuru, makafiri wa kupigiwa mfano imraata Nuhin wa imraata Lut, mke wa Nuh na mke wa Lut. Yani maana yake mathala taala lilkuffari, ametupigia mfano Allah mtukufu wa makafiri, fi adami istifadatihim biqarabati almu'minin. Kinadharia hawa ni Waislamu, lakini Uislamu wao haukuwa na faida. Halafu ni wake wa watu watukufu, lakini kule kuwa kwao chini ya watu watukufu hakukuwafaidisha chochote, hawakufaidi chochote kule kuwa ni wake wa watu watukufu. Kwa hiyo wakapigiwa mfano mbaya.
Allah amewapigia hawa mfano wa ukafiri bihali mraati Nuhin wa mraati Lutin, kwa kututaka tusome hali ya mke wa Nuh na mke wa Lut. Nuh na Luti hawa mitume, wake zao ndo wanapigiwa mfano kwenye ukafiri. Sasa na hawa walioonywa huko juu ni wake wa mtume, wasome mfano wa wenzao hawa. Kule kuwa wake wa mtume hakukuwasaidia chochote. Kanata tahta abdaini min ibadina salihain, wanawake hawa wawili, mke wa Nuhu na mke wa Lut, walikuwa wako chini ya waja wetu wawili miongoni mwa waja wetu wema, yani ni wake wa nyumbani, housewives. Waume zao ni watu watukufu sana hapa ardhini mpaka mbinguni, duniani mpaka akhera. Sasa watu wanapokuwa wananasibishwa na familia kubwa, na wao wenyewe huwa wakubwa. Na ndio maana hata katika Suratul Ahzab Allah akawaambia wake wa Mtume, ya nisaa nabii lastunna ka ahadin minan nisai in ittaqaytunna, mujifahamu nyinyi hadhi zenu, nyinyi sio watu kama wanawake wa kawaida, lakini mkiwa na ucha Mungu. Fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, mnapoongea nje ya nyumba zenu msiregeze sauti mkaongea sauti zenu za kike, sauti ambazo zitampa tamaa, zitamshawishi yule mwenye magonjwa, si magonjwa ya presha, magonjwa ya nafsi ya uasharati. Kwa hiyo wameambiwa wao lazima wajitofautishe na wanawake wengine, wana nafasi kubwa. Hawa wanaambiwa kanata tahta abdaini, walikuwa wako chini ya waja wawili, min ibadina salihaini, miongoni mwa waja wetu wema, wake wa mitume. Kanata fi ismati nabiyaini azimataini, nabiyaini azimaini. Kanata fi ismati nabiyaini azimaini, wanawake hawa waliopigiwa mfano walikuwa chini ya isma, usimamizi, uangalizi wa manabii wawili watukufu. Huma, manabii wenyewe, Nuhun wa Lutun, ni Nabii Nuh na Nabii Lut alayhim salam, amani ya Allah iwe juu yao. Wa innama wasafahuma bilubudiyya, hawa mitume wawili Allah amewasifu kwa sifa ya ubudiyya, watumwa wetu. Hakuwasifu kwa sifa ya risala, mitume wetu. Kasema tahta abdaini min ibadina, walikuwa wako chini ya watumwa wawili miongoni mwa watumwa wetu. Tashrifan wa takriman lahuma, lugha hii ni sharaf na karama kwao. Biidafatihima ilaihi taala, kwamba wametegemezewa utumwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakristo walikasirika Mtume alipomwita Isa Abdullahi wa rasulu, wakafunga safari kutoka Najirani mpaka Madina kuja kuonyesha hisia zao kwamba amewakera. Akawauliza, kwani nimemuitaje mtume wenu? Unamuita abdun, mtumwa? Akasema, ha, kwani yukoje? Hayuko zaidi ya kuwa yeye ni mtumwa wa Mungu, lakini sijamuita mtumwa kuwa kanunuliwa na binadamu, mtumwa wa Mungu. Na aya zikashuka kwenye Suratu Nisai kusema lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi wala almalaikatu almuqarrabun. Huyo masihi mwenyewe hajaona kadhalilishwa, hajajisikia shida, Hajaona kuwa ni kinyaa yeye kuitwa mtumwa wa Mungu. Wala hao malaika wakubwa ambao ndo hutumwa kwa hawa mitume, akina Jibrili, Israfil na wengineo, hawaoni shida wao kuitwa watumwa wa Mungu. Ni hadhi kubwa mtu kunasibishwa utumwa wake na Mola wake. Kwa hiyo kawaita hivyo, malaika wote wanaitwa ni ibadullah au ibadur rahman, na watu wema wote wanaitwa ibadullah, ibadur rahman. Sasa mtu mwenyewe ile neno tu akaliona kinyaa, shida hii itakuwa mwenyewe ni nafsi yake inamtuma. Lakini Allah akimwita hivyo mja wake kamtukuza sana, kamnyanyua. Hawa ni waja wawili, watumwa wawili miongoni mwa watumwa wetu, wake zao walikuwa ni wabaya. Fakhanatahuma, wanawake hawa wamewafanyia khiana watumwa wetu hao watukufu, na kwa sababu ni wake wa mitume, falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, walipofanya khiana kule kuwa kwao wake wa mitume hakukuwasaidia chochote. Yani haitokuja siku ya hukumu ambia, lakini ndo mke wake Nuhu, hana mke mwingine, basi mpelekeeni mkewe. Haisaidii. Awe hana mwingine, basi hatompata mke huyu, siye, kamkosa peponi. Fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Fakhanat kullu wahidatin zawjaha, kila mmoja katika wanawake hawa wawili waliopigiwa mfano wa ukafiri alimfanyia khiana mume wake, bilkufri wa adami liman. Khiana walioifanya ni kwamba wamekufuru na walikosa kuamini kile wanachohubiri waume zao, wao walikuwa wanapingana nacho. Na imeitwa khiana kwa sababu hawaku expose ukafiri wao, wakajitangaza wazi kwamba sisi ni makafiri. Walikuwa wana imani ya kujionyesha, na ndicho kilichowapa utulivu wa ume zao, wakaendelea kuishi nao mpaka yanakuja maangamizi. Nuhu ndo akaambiwa mkeo siye, na Lut akaambiwa mkeo siye. Usije ukashangaa litakalomkuta huyu, hayumo katika watakaookolewa. Kwa hiyo ukafiri wao ulikuwa ni siri yao, na wanapopata wakati wa faragha, wale maadui wa waume zao, wao ndo walikuwa marafiki zao. Sasa kama wewe una baba, baba yako mzazi ana adui, wanatafutana roho, alafu wewe mtoto ukatengeneze urafiki na adui wa baba yako, na wewe unakuwa ni adui wa baba yako pia. Ukimfanya rafiki adui wa mtu wako, ina maana na wewe ni adui wa huyo mtu wako. Falam yadfa an imraatayhima, hawa mitume kwa nafasi zao walizokuwa nazo hawakuwa na uwezo wa kuwaokoa wake zao walipohukumiwa hukumu mbaya, hawakuwa na uwezo wa kuwatetea. Maa nubuwatihima, pamoja na utume walionao. Kama Nuh ni anaitwa Sheikhul Mursalin au Sheikhul Anbiya, ana hadhi kubwa. Yeye ni katika wale ulul azmi minar rusuli, lakini alipoambiwa mkeo hayuko pamoja na wewe hakuweza kumtetea. Sasa mtu anayoyafanya ni ya kwake, yakimsalimisha anakuwa kafaulu, yakikosa kumsalimisha mbele ya Allah anakuwa kaenda pabaya. Mafungamano yoyote ya kinasabu alionayo na watu wema hayawezi kuwa ni msaada kwake kama mwenyewe kaharibu nafasi yake ya utumishi. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, haikuwasaidia wanawake hawa kuwa ni wake wa watu watukufu.
Hawakupata msaada wowote. Shay'an min adhabillahi, hawakusalimika na chochote kwenye adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqila dkhula an-nara ma'a dakhilin, na wameambiwa ingieni motoni pamoja na wenye kuingia. Watakulu lahuma khazanatu nari yauma alqiyama, wataambiwa wanawake hawa na wale malaika wa motoni siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama baada ya hukumu wataambiwa udkhula an-nara ma'a dakhilin, bimaana udkhula an-nara jahannama ma'a sairi dakhilina, ingieni kwenye moto wa jahannam pamoja na waliohukumiwa kuingia humo. Nyinyi ni watu wa huku, sio wa huku. Min alkafarati almujrimin, nyinyi munaingia motoni pamoja na wenye kuingia wengine katika makafiri waliofanya makosa duniani. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, daraba ta'ala hadha almathalu tanbihan ala annahu la yughni fil akhirati ahadun an qaribin wala nasib. Allah ametupigia mfano wa wanawake wa mitume kwa kutujulisha au kututanabahisha kwamba hawezi kunufaika mtu yoyote akhera kutokana na nafasi yake ya kinasabu au ya undugu. Duniani inafanya kazi nasabu na undugu. Mtoto wa mheshimiwa fulani akamatiki huyo bwana, mwache tu, anaachwa anadunda kwa jina la mheshimiwa fulani. Huyu mtoto wa ilani, huyo bwana humuwezi, muachie. Anategemea jina mahala, ndugu wa fulani, mtoto wa fulani, duniani yanafanya kazi. Lakini Allah kutupigia mifano wa mitume na watu wao wa karibu walivyokosea wakahukumiwa shari, ni kututanabahisha kwamba akhera vigezo tunavyotumia duniani havifanyi kazi. Huwezi kusalimika kwa sababu wewe ni mtu wa nyumba kubwa, wakati mwenyewe umeharibu kazi yako. Wala husalimiki kwa sababu wewe ni mtoto wa mkubwa. Idh farraqa bainahuma ad-dinu, haisaidii ukaribu nasabu ikiwa kuna tofauti ya dini, mmoja mu'min, mmoja kafir. Hata kama mtu na mwanawe au mtu na mkewe kama hivi, ikiwa mna dini tofauti, amali zenu zinatofautiana, ule ukaribu wa nasabu, ndoa, ajira hauwezi kusaidia kitu. Kama lam yadfa Nuhun wa Lut, kama ambavyo Nuh na ukubwa wake na nafasi yake ya ukaribu kwa Mola wake, na Lut na kupendwa kwake na nafasi yake ya taa kwa Mola wake, hawakuweza kuwatetea wake zao, wakawa nao peponi. Ma karamatihima, pamoja na heshima na vyeo walivyo navyo, ala Allahi taala, kwa Allah mtukufu. Wana vyeo vikubwa waume, lakini wake zao hawakunufaika na vyeo vya waume zao kwa sababu ya tofauti ya dini. Hata kama mtu hakusema mimi nimemkufuru Mungu, simtambui mtume, huku kwenye miamala walikuwa wana miamala tofauti, ikatafsiri dini zao tofauti. Nuhu anapambana na masala ya ushirikina, ndani mtu wake wa karibu anasapoti huo ushirikina. Luti anapambana na masala yasiyofaa, kwake yanashabikiwa yale mambo. Watu wa nyumbani kwake ndio wanaotoa michongo na misaada mikubwa. Kwa hiyo hawakuwa sawasawa kwenye dini.
Na amali zao zilikuwa tofauti, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akhera hatawakutanisha pamoja, wataenda maeneo tofauti. Ma karamatihim ala Allah Ta'ala, pamoja na hadhi na heshima zao mitume hawa kwa Allah mtukufu, hawakuweza kutoa msaada au maombezi an zaujatihima, kwa wake zao, lamma asata, wakati wamefanya maasia, hawakuweza kuwasaidia shay'an, chochote, hawakuweza kutoa msaada wowote wa kusaidia kusalimika wake zao min adhabillahi, hawakutoa msaada wowote kuwasalimisha wake zao na adhabu ya Allah. Tunafundishwa na sisi kwamba kweli tunaishi kwa mapenzi na watoto wetu, ndugu zetu, wazee wetu, wake zetu, waume zetu, lakini mapenzi yetu yaambatane na ridhaa na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio tutakuwa pamoja hapa na tunakokwenda. Kama tutakuwa tuna mitazamo tofauti ya dini na amali, basi tofauti hiyo itakuwa ni endelevu. Hapa hata tukishirikiana vizuri, baada ya kuondoka hapa mashirikiano yameisha. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu, hao ni mfano wa makafiri, na Allah amepiga mfano wa wale waliokuwa na imani, yani waumini wa kupigiwa mfano. Imraata Firaun, ni mke wa Firaun. The opposite is the case. Nuhu ni mtume na Luti ni mtume, wake zao wameitwa ni makafiri wa kupigiwa mfano. Firauni ni kafiri, kajiita Mungu, kaabudiwa na watu, na akajitangaza hadharani kwamba yeye ndo Mungu mkubwa kuliko Mungu wa Musa. Mkewe ni muumini wa kupigiwa mfano. Ni masomo tukiunganisha kisa cha mwanzo wa sura na jinsi sura inavyomaliziwa, tupata mazingatio muhimu makubwa. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu, na amepiga Allah mfano kwa wale ambao ni waumini. Imraata Firaun, mfano mzuri ni mke wa Firaun. Wa hadha mathalun akhar lilmu'min fi adami tadarrurihi bibaqai qaribihi ala alkufri. Huu ni mfano mwingine Allah ametupigia wa mtu mwenye imani ya dini, imani yake akaitendea haki. Muumini wa kweli hadhuriki na ukafiri wa karibu yake, ukafiri wa mtu wa karibu yake. Mumewe huyu kafiri, lakini yeye kabaki na imani yake na kapigiwa mfano katika imani. Ukafiri wa mumewe haukudhuru chochote kwenye dini yake na ibada zake, kawa ni muumini wa kupigiwa mfano, kama ambavyo wale waliopigiwa mfano wa ukafiri, ubora wa waume zao haukuchangia chochote katika salama yao, ijapokuwa ni wake wa watu watukufu. Na huyu ni mke wa kafiri mkubwa, lakini imani yake haikudhurika kwa sababu yeye yuko chini ya kafiri. Ndio Shekhe anatuambia wa hadha mathalun akhar, huu ni mfano mwingine Allah ameupiga. Lilmu'mini, mfano wa mtu mu'min, fi adami tadarrurihi bibaqai qaribihi ala alkufri, muumini wa kweli hadhuriki kwa yeye kubakia kwake na mtu wake wa karibu aliye kafiri. Unaweza ukawa na baba kafiri, au kama huyu mwanamke mumewe kafiri. Unaweza kuwa mfanya kazi, bosi wako kafiri, lakini kuna vitu wewe unatakiwa uvichunge, kubakisha imani yako au mahusiano yako na Allah. Kuwa na ukaribu na mtu kafiri wakati wewe uko sawasawa, ukafiri wa yule wa karibu yako haukudhuru chochote.
Idha kana huwa mu'minan, itakapokuwa huyu mmoja ni mu'min, mwenzake ni kafiri, mu'min hadhuriwi na ukafiri wa yule asiyekuwa mu'min. Qala Abu Suudi, amesema mwanachuoni Abu Suudi, jaala halaha mathalan lihali almu'minin, Allah amejalia hali ya mwanamke huyu aipigie mfano, iwe ni mfano fi an wasalat alkufri la tadurruhum, mafungamano ya wenye imani na mahusiano na makafiri hayatetereki wala hayaingii madhara kwa sababu ya waliohusiana nao. Yani inawezekana mke mu'min anajitahidi katika taa kwa Mola wake, ni mtendaji ibada vizuri, mume wake mlevi kupindukia. Jitihada zote za mke za kumnasihi mumewe, kumlingania, zimegonga mwamba. Ukafiri wa mumewe hautomdhuru huyu mwanamke, kwa sababu yeye yuko katika istikama na anaitendea haki imani yake ipasavyo. Haithu kanat fi dunya tahta a'da a'da illahi, huyu aliyepigiwa mfano hapa duniani alikuwa yuko chini ya adui mkubwa katika maadui wa Allah, Firaun ndo mumewe. Wa hiya fi a'la ghurafil janna, lakini mwanamke yeye yuko katika pepo ya daraja la kwanza, first class, yuko kwenye Firdausi. Mumewe yuko motoni. Yakdumu qaumahu yawma alqiyama fa awradahum an-nar fabisa alwirdu almawrud. Firauni yeye ndo atakuwa kiongozi, anawatangulia watu wake siku ya Kiyama wakati wa kwenda motoni. Ni mahala pabaya mno atakapokuwa anawapeleka Firaun, lakini mkewe yuko kwenye Firdausi al-A'la, daraja la juu kabisa peponi. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, wasmuha, jina lake mwanamke huyo Asiyatu binti Muzahim, anaitwa Asia binti Muzahim. Amanat bi Musa alayhi salam, yeye ni mke wa Firaun, lakini alikuwa amemwamini Musa. Alichohubiri Musa huyu mama kakiamini, alikuwa ni muumini mzuri tu. Fabalagha dhalika Firauna, kaamini huyu mama na akaficha imani yake, kama alivyoficha yule jamaa yake mwingine Firauni mwanamme aliyezungumzwa kwenye suratu Ghafir. Qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum fa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu wa in yaku sadiqan yusibukum ba'du alladhi ya'idukum. Kulikuwa na mtu yuko kwenye bunge la Firauni, na inasemekana ni jamaa yake katika familia. Yeye kamwamini Musa, lakini kaficha imani yake kwa sababu mazingira kama yale yanakuwa ni hatarishi. Kwa mfano, wewe uwe jeshini, jeshi linapiga marufuku dini, alafu wewe unaipenda dini, huwezi kujitangaza kwamba mimi ninamwamini Mungu mmoja. Kwenye kikosi cha askari, kamanda wake hana imani ya Mungu mmoja, inakuwa ni hatari kwa usalama wa maisha yako. Kwa hiyo unaweza ukaficha imani yako maadamu uwezekano wa kufanya hivyo upo. Huyu bwana akaficha imani yake kwa siku nyingi, lakini ilipofika siku akasema hapa hapafichiki tena, kajiripua. Umri ukifika, tukafika sura hiyo, tutazungumza kwa upana. Kwa hiyo huyu mama alikuwa ni mke wa Firauni.
Amanat bi Musa, anaitwa Asia binti Muzahim, alimwamini Musa alayhi salam. Fabalagha dhalika Firaun, taarifa zikavuja baada ya muda, akaambiwa kumbe na mkeo naye anamwamini Musa. Unaona tofauti? Wale mke wa Nuhu na mke wa Luti walikuwa wanatoa ushirikiano kwa makafiri, walikuwa ni wadau wazuri huko kwenye ulimwengu wa maadui wa waume zao. Sasa na huyu mwanamke anajua picha Musa na Firauni haziendi, lakini yeye kamwamini, kamkubali Musa kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo huyu ni mu'min kweli. Taarifa zilipovuja akaambiwa Firaun kwamba mkeo naye anamwamini Musa, kesha silimu. Fa amara biqatliha, Firauni akaamrisha auawe. Hapa tena mapenzi hakuna, huyu ni mtu mbaya, msaliti, na majina yote ataitwa. Akaamrisha auawe Asia. Fanajaha Allahu min sharrihi, Allah akamkinga na shari yake. Falam yadurra mraatu firauna ittisaliha bihi, mke wa Firauni hakudhurika kiimani na yale mafungamano yake na Firauni, mahusiano yake na Firauni. Wa huwa min akfaril kafirin, hali ya kuwa mumewe huyo alikuwa ni kafiri mkubwa kuliko makafiri wote. Mke kabaki ni muumini wa kupigiwa mfano, hana shida yoyote katika dunia hii, yuko kwenye royal family, anachotaka anakula, anachotaka anavaa, anapotaka anakwenda, analodai anapewa. Katika maisha ya dunia hakuwa na dhiki yoyote, lakini kaikubali dhiki, akastahamili mashaka na adhabu kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vyote alivyokuwa navyo kaona havina maana, akamwambia Allah, ibni li baitan, ibni li indaka baitan fil janna, Mola wangu nijengee mimi nyumba huko peponi. Makasiri yote ya Firauni na mambo mengine kayaona sio kitu. Walam yanfa imra'atu Nuhin wa Lutin ittisaluhuma bihima, mke wa Nuhu na mke wa Luti hawakunufaika na mahusiano nao na mahusiano yao na waume zao. Lakini huyu mke wa Firauni yeye kasalimika kwa sababu kayakataa hayo mahusiano na mtu ambaye siye, katengeneza mahusiano mazuri na mtume wa Mungu kutaka radhi ya Mola wake. Wale mke wa Nuhu na mke wa Luti lam yanfa mraatu Nuhin wa Lutin ittisaluhuma bihima, mke wa Nuhu na mke wa Luti hawakunufaika na mahusiano nao na mahusiano yao na waume zao. Wahuma rasula rabbil alamin, hali ya kuwa waume zao ni mitume wa Allah Mola wa walimwengu. Lakini Asia kanufaika kwa imani yake, kakufuru ukafiri, akamwamini Allah ambaye haaminiwi na huyo mumewe. Idh qalat, pale alipofanya maamuzi mwanamke huyu akasema, rabbi ibni li indaka baitan fil janna, Mola wangu nijengee huko mbele yako nyumba peponi. Hina da'at rabbaha qailatan, kapigiwa mfano mwanamke huyu pale alipomuomba Mola wake dua akisema hivi, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ij'al li qasran mushayyadan bijiwari rahmatik, naomba unijengee nyumba imara nzuri karibu na rehema zako. Fi jannati naim, kwenye pepo yenye neema. Qala ba'dhu ulamai, wamesema baadhi ya wanawachuoni, ma ahsanu hadhihi alkalam, maneno aliyoyasema mama huyu ni mazuri yaliyoje. Faqad ikhtarat aljari qabla dari, amechagua jirani mwema kabla ya kuomba nyumba nzuri. Katanguliza ujirani kwanza kabla ya nyumba ya kukaa.
Unaweza ukawa na nyumba nzuri ikakushinda ukaiuza kwa bei ya kutupa ukiwa na majirani wabaya. Yeye kachagua jirani mzuri kwanza, aliposema nijengee mbele yako huko nyumba, uko uliko huko nijengee nyumba. Kataka ujirani na Allah kabla ya nyumba ya kwenda kukaa. Haithu qalat, pale aliposema ibni li indaka baitan fil janna, nijengee huko mbele yako nyumba peponi. Fahia, dua yake hii mama huyu, tatmau fi jiwari llahi qabla tam'iha fil qusuri, uwasilishaji aliyoufanya matumaini yake makuu yalikuwa ni ujirani na Allah, awe karibu na Allah kabla ya hayo makazi atakayowekwa jirani na Allah. Wa fil ayati dalilun, kwenye aya hii kuna dalili ala imaniha, ya kuonyesha huyu mwanamke alikuwa ni mu'min kweli. Wengine wanaume, lakini panapo ngarambe anaukataa Uislamu hivi vya mimi sio Muislamu bwana. Kula nguruwe anapiga, awaridhishe, awakinaishe kwamba yeye sio. Kunywa Johnnie Walker anamimina yote full chupa, na ndevu katoa kabisa. Wakati wa musimu anatafuta wenye ndevu, kesha zipachua zamani, anaondosha vielelezo vyote. Huyu siye mwanamke kama huyo. Mwanamke huyo hayuko katika viwango kama hao. Aya hii ni dalili ya imani yake, alikuwa na imani nzuri. Wa tasdiqiha bilghaib, na anasadiki, atasdiqiha bilba'thi, anasadiki kwamba kuna siku ya malipo. Kujificha imani yako mahala hatarishi ni sunna. Manake tumeambiwa wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijitengenezee mazingira ya kujidhuru wenyewe. Lakini ikifika mahala ambapo hapa kujificha haiwezekani, usije ukafanya kosa la kusema basi nitafute radhi, nitafute amani kwa kiumbe, lakini ukainunua shari kwa Muumba. Na huyu mama akajificha kwa muda mrefu, lakini ilipovuja siri yake akastahamili, kajikaza, yote ambayo yatamtokezea yuko tayari kukabiliana nayo. Wanajini min firauna wa amalihi, akamuomba Allah dua, hapa duniani naomba uniokoe na Firauni na matendo yake. Alikuwa anafanya vibaya, kadhulumu watu sana, kachinja mpaka watoto wanaozaliwa hawana kosa lolote. Kwa hiyo matendo aliokuwa anayafanya Firaun, huyu mama yote alikuwa hakubaliani nayo, lakini ndo hana la kufanya. Wanajini, niokoe mimi Allah, min firauna wa amalihi, kutokana na Firauni na matendo yake yanayoyafanya. Ai, maana yake wa anqidhni min kufri firauna wa tughyanihi, Mola wangu ninakuomba uniokoe na kufuru ya Firauni na kuasi kwake, kapitiliza mipaka. Wanajini min alqaumi dhalimin, na ninakuomba uniokoe na watu madhalimu, watumishi wake, watu wake Firauni. Wa anqidhni, na ninakuomba uniokoe min alaqbati, kutokana na Maqibti, watu wa Misri. Atba'u firauna taghin, wale wafuasi waovu wa Firauni. Qala al-Hasan, mwanachuoni Hasan amesema, lamma da'at bin najati, mama huyo alipoomba kuokolewa, najaha Allahu ta'ala, Allah alimuokoa. Akrama najati, tena kamuokoa kwa uokovu uliokuwa mkarimu mtukufu. Farafaaha ila aljanna, akamnyanyua akampeleka peponi. Taakulu wa tashrabu wa tatanaam, huko peponi aliko anakula, anakunywa na anapata neema mbalimbali, kama tulivyoambiwa katika baadhi ya aya, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun walakin la tash'urun, msiwadhani wale wanaouawa duniani kwa sababu ya dini ya Allah Dini ndo sababu ya kuuawa kwao. Msiwadhanie wale wamekufa, lakini wako hai, ila nyinyi hamjui aina ya uhai walionayo. Hapa duniani mnaona ndo washakufa, lakini bado wako hai, wako mbele ya Mola wao, wanapata riziki zao. Kwa hiyo huyu ni mama ambaye kapigiwa mfano katika waumini. Na mfano mwingine wa waumini wa Maryam ibnat Imran, na Maryamu mtoto wa kike wa Imran. Huyu ni muumini wa kupigiwa mfano. Wa Maryam ibnatu Imran, na Maryam mtoto wa kike wa Imran. Mathalun akhar, ni mfano mwingine fil imani, unaoakisi imani ya waumini. Huyu mama alikuwa ni muumini kweli. Allati, huyu ni mwanamke ambaye ahsanat farjaha, kajihifadhi, hakufanya matumizi mabaya ya utupu wake. Yani hafadhat farjaha, aliuhifadhi utupu wake. Wasanathu, na kaukinga na matumizi maovu. An muqarafati alfawahish, hakupatapo kufanya machafu ya zina katika maisha yake yote. Fahiya afifatun, kwa hiyo ni mwanamke mwema aliyejihifadhi. Sharifatun, ni mwanamke mwenye sharafu. Tahiratun, ni msafi, hana aibu ya mambo hayo, mwanamke mwema msafi, alafu ni mwenye kufanya ibada sana. La kama zaama alyahudu alaihim lanatullah, mwanamke huyu hayuko kama wanavyomsingizia Mayahudi, laana za Allah ziwe juu yao Mayahudi. Mayahudi wanasema huyu mwanamke muhuni, kafanya machafu nje ya ndoa na akapata mtoto wake wa zinaa. Kwa hiyo Mayahudi hawamuamini Isa kuwa ni mtume kwa sababu ni mtoto wa nje ya ndoa, na Allah hawezi kumpa heshima hii ya utume mtoto wa aina hiyo. Allah kamtakasa mwanamke huyu, ni mwanamke mwema, kajihifadhi tangu udogo wake mpaka kamaliza dunia, hajapatapo kufanya makosa ya zinaa. Annaha zanat, Mayahudi wanasema huyu mama kazini. Wa anna waladaha Isa ibn zina, na Mayahudi wanasema mwanawe Mariamu Isa ni mtoto wa zinaa. Allah amemtakasa, asema hapana, ni mwanamke msafi, kajihifadhi, kahifadhi matumizi ya utupu wake. Fanafakhna fihi min ruhina, kilichotokea tumepuliza kwenye mwili wa mwanamke huyu roho inayotokana na sisi. Kapata ujauzito kweli bila ya kuolewa, mwari ambaye hajapatapo kufanya mahusiano na mwanamme, na akazaa mtoto, lakini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwa uwezo wake anaweza akakifanya chochote na kikawa. Fanafakhna fihi min ruhina, tumepuliza kwa mama huyu roho inayotokana nasi, ikawa ni sababu ya kupata ujauzito. Yani maana yake fanafakha rasuluna Jibril, tulimtuma mjumbe wetu Jibril akenda akampulizia huyu mama. Fi fathati jaibiha, kampulizia kifuani, sio kwenye hiyo sehemu ya siri. Kaenda kampulizia kifuani. Upulizo huo ikawa ndo sababu ya yule mama kupata mimba. Imezungumzwa vizuri katika suratu Maryam, sura ya 19, kisa cha Maryam na kupata kwake ujauzito mpaka kujifungua mpaka kuja na mtoto wake nyumbani kwenye familia, na aliyoyakuta. Wamemsakama kweli kweli, wakamtukana sana, kwambia wewe machafu haya umeyapata wapi? Na baba yako hakuwa muhuni na mama yako hakuwa malaya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamtakasa yule mtoto wake mwenyewe, ndo akatoa maelezo, kwa sababu ni watu wa kheri, ni familia ya watu wema. Maelezo ya mtoto yakawanyoosha, wakakubaliana nayo. Fawasala atharu dhalika ila farjiha, athari ya upulizo wa Jibril kifuani kwa Maryam ikafika mpaka kwenye sehemu zake za uzazi, ikatengenezeka mimba kama wanavyobeba mimba wanawake wengine. Fahamalat bi Isa, Maryam akapata ujauzito wa mtoto wake wa kwanza huyo Isa. Qala Ibn Kathir, akasema Ibn Kathir, inna Allaha ba'atha Jibril, Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Jibril Fatamathala laha fi surati basharin, Jibril kenda kwa Maryam kwenye chumba chake anachofanyia ibada, kaenda kwa muonekano wa binadamu, kijana mzuri kabisa. Wa amarahu an yanfakha bifihi, Allah akamwamrisha Jibril ampulize huyu Maryam mdomoni mwake, fi jaibi dir'iha, ampulize mdomoni mwake akiwa kajistiri nguo yake au kwenye mkono wa nguo yake kampuliza. Akafanya hivyo Jibril kama alivyoamrishwa. Fanazalat an-nafkhatu, ule upulizo waliopulizwa huku ukashuka kwenye mwili wake. Fawalajat fi farjiha, ikaingia kwenye sehemu ya uzazi. Fakana minhu alhamlu, akapata ujauzito bi Isa, ya ujauzito wa mtoto wake Isa alayhi salam. Kwa hiyo mwanamke huyu alikuwa mwema, Allah amemtakasa, hajafanyapo machafu. Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi. Wema wengine wa mwanamke huyu, huyu mwanamke alikuwa ni mwenye kusadiki maneno ya Mola wake na vitabu vyake. Alikuwa ni mtekelezaji mzuri wa maagizo ya vitabu, anasoma, anafahamu na anatekeleza anayoyafahamu kwenye vitabu vya Allah. Yani wa amanat bisharai Allah, mwanamke huyu alikuwa ameziamini sharia za Allah alqudsiya, ambazo ni sharia tukufu, wa kutubihi, na ameamini vitabu vya Allah as-samawiya vilivyoteremshwa kutoka mbinguni. Wa kanat min alqanitin, na alikuwa ni mwanamke aliye kwenye orodha ya watu watiifu. Yani wakanat min alqaumi almuti'in, mwanamke huyu yupo katika orodha ya watu wenye rekodi ya utiifu. Kama Allah anao waja wake aliyowakinai, hawa wamenitii vizuri, Maryam yumo kwenye listi hiyo. Alabidina lillahi azza wa jalla, watu wenye kuishi duniani kwa maisha ya kumwabudu Allah azza wa jalla, Maryam yumo. Wa huwa thanaun alaiha bikathrati alibadati, hii ni sifa amesifiwa mama huyu kwa sababu alikuwa ni mwingi wa ibada. Tangu alipokuwa mdogo kajitenga kwenye familia yake, ana chumba chake maalum hicho mwenyewe anapiga ibada zake na adhkari tu huko, mpaka mlezi wake Zakaria akiingia kwenda kumuuliza mahitaji yake, anakuta ana riziki hazimo katika mji wao, matunda matunda hayapo, si msimu wake, anamkuta nayo. Yamezungumzwa kwenye suratu Ali Imran, anamuuliza Zakaria Maryam, ya Maryamu anna laki hadha, Maryam, haya matunda wewe unayapata wapi? Hapa mjini hayapo. Qalat huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Na yeye akawa anajibu haya yanatoka kwa Allah, Allah humruzuku mja wake yote atakaye, pasi na mwenye kuruzukiwa kutegemea. Kwa hiyo alikuwa ni mchapa ibada sana mtoto huyu. Wataa, alikuwa ni mtiifu wa amri za Allah. Walkhushu', na alikuwa ni mwanamke mwenye khushu', mnyenyekevu. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi. Hadithi huwa ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema wa fil hadithi, imekuja katika hadithi kwamba kamula minar rijali kathirun, katika wanaume kwenye ulimwengu wa wanadamu kuna wanaume wengi waliokamilika kwa imani na taa mbele ya Allah. Yani wanaume waliofanya vizuri hapa duniani mbele ya Allah ni wengi mno. Walam yakmul minan nisai illa Asiyatan wa imra'ata Fir'aun wa Maryam ibnata Imran wa Khadija binti Khuwailid. Lakini katika wanawake waliofanya vizuri kwa kiwango hicho ni wanne tu. Wanaume waliofika kiwango cha juu cha taa, kama tutakwenda kuwekwa Allah akifanya sorting, wale waliofanya best kabisa wanaume watapatikana wengi mno, waliofikia kiwango anachotaka hasa Allah aaminiwe na aabudiwe, wengi wamefaulu. Lakini kwa wanawake, lam yakmul minan nisai, hawajakamilika katika wanawake kwa kiwango cha imani na taa, ila isipokuwa hawa Asiyatun, Asiya ndo huyo mke wa Firaun, imraatu Firaun, mke wa Firaun, Wa Maryamu ibnata Imran, na Maryamu mtoto wa kike wa Imran, huyo ndo mama yake Isa. Wa Khadija binti Khuwailid, na Khadija binti Khuwailid yuko kwenye listi ya waliofanya vizuri. Wa faddala Aishata ala nisai, halafu Mtume akamfadhilisha Aisha juu ya wanawake wengine. Wa fadlu Aishata ala nisai, fadhila ubora wa Aisha kwa wanawake wengine, kafadhli atharidi ala sairi taam, ni kama ubora wa tharidi ukilinganisha na vyakula vingine. Tharidi ni chakula kwa wakati huo kilikuwa kina thamani zaidi, kama sasa hivi unavyouliza ukaambiwa biriani ndo chakula kinachotamba kwa mfano. Kwa hiyo tharid ni chakula hutengenezwa kwa ngano, ni chakula best kwa wakati huo Waarabu waliokuwa wanatumia. Kwa hiyo kama katika ilivyo katika listi ya vyakula tharidi ni chakula bora, basi na Aisha kwa wanawake wengine ni mwanamke bora. Hii ni hadithi Mtume amesema hivyo kwamba katika kiwango cha imani na taa wanawake waliofaulu ni wachache sana, wanatajika kwa majina, lakini wanaume wanafikia kiwango ni wengi mno. Tumefikia mwisho wa Suratu Tahrimi, lakini narudia tena hapo tuliposoma leo inshallah tuweze kufahamu maana yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru. Allah amepiga mfano wa watu waliokufuru. Ukiwatafuta makafiri wa kuwapigia mfano ni hawa: imraata Nuhin wa imraata Lutin, ni mke wa Nuh na mke wa Lut. Hawa ni makafiri wa kupigiwa mfano, wake wa mitume, lakini hawakufanya vizuri, hawakuwa na maana. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini, hawa walikuwa ni wake wako chini ya waja wawili miongoni mwa waja wetu wema, yani ni wake wa mitume. Fakhanatahuma, lakini wamewafanyia waume zao khiana. Walikuwa tofauti na ile dua alokuwa anaomba Nabii Daudi. Nabii Daudi katika maombi yake aliomba, wa a'udhu bika min zawjatin tushayibuni qabla almashib, najikinga kwako Allah usije ukanipa mke atakayenizeesha kabla ya siku zangu za kuzeeka kufika. Lakini kaomba katika aliyoyaomba, wa zawjatan tuinuni ala umuri dini wa duniaya, naomba unipe mke ambaye atakuwa ni msaada kwangu kwenye mambo yangu ya dini na ya dunia. Tukipanga mambo yetu ya biashara na uchumi, anipe ushirikiano, awe msaada kwangu. Tukipanga masala ya uongozi na taa na haki za watu, anipe msaada na mashirikiano. Sasa siku zote hapa sina raha na wewe, leo Ijumaa usende. Sasa ndio huyo mke kweli anakupendelea kheri? We ukija hapa nyumbani kama umekuja chooni, sasa ukae tu aridhike yeye bibie na mambo mengine. Sasa wengi waliofaulu ni wanaume, lakini waliofaulu katika wanawake kwa kiwango kizuri wachache sana wa kuhesabika. Daraba Allahu mathalan, amepiga Allah mfano, lilladhina kafaru, wa watu ambao wamekufuru. Mraata Nuhin wa mraata Lut, ni mke wa Nuh na mke wa Lut. Kanata, walikuwa wake hawa, tahta abdaini min ibadina salihaini, wako chini ya waja wawili miongoni mwa waja wetu wema. Fakhanatahuma, lakini waliwafanyia khiana waume zao, hawakuwapa ushirikiano. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, haikuwasaidia chochote kule kuwa kwao wake wa mitume. Kuwa kwao wake wa mitume haikuwa na msaada wote mbele ya Allah. Wakila, na wataambiwa, udkhula nara ma'a dakhilin, nyinyi ingieni motoni pamoja na wenye kuingia motoni. Kwa hiyo kama Nuhu hana mke, ndo huyo huyo mmoja atakwenda kuoa hurul ain au wale wanawake wema ambao waume zao wako motoni.
Maana wako wanawake wema hapa duniani, lakini waume zao wakorofi. Anaingia peponi peke yake na mume anaenda zake motoni. Na kinyume chake vile vile kuna waume wema hapa, lakini wanapata wake wakorofi, ndo kama hivi. Kwa hiyo mwanamume anaenda zake peponi mwenyewe peke yake, mke kamkosa. Lakini kwa sababu kuna wake watakaoingia peponi hawana waume, peponi hakai mtu mjane peke yake, wote wataozeshwa wake. Kwa hiyo wameambiwa wake hawa au wataambiwa, na ndo maana yake ni jambo la uhakika kwa sababu limezungumzwa kwa maadhi. Qila udkhula an-nara ma'a dakhilin, nyinyi ingieni motoni pamoja na wenye kuingia. Wadaraba Allahu mathalan, na pia Allah amepiga mfano lilladhina amanu, wa watu walio na imani nzuri. Imraata Firaun, ni mke wa Firaun. Firauni mkewe alikuwa muumini mzuri tu. Idh qalat, pale alipojitolea akasema, rabbi ibni li indaka baitan fil janna, Mola wangu nijengee mbele yako huko nyumba peponi. Wanajini min firauna wa amalihi, uniokoe na Firauni na matendo yake. Wanajini min alqaumi dhalimin, na uniokoe na hawa watu wake mazalim. Wa Maryam ibnat Imrana, na mfano mwingine wa watu wema waumini ni Maryam mtoto wa Imran, allati, huyu ni mama ambaye ahsanat farjaha, akupatapo kuutumia vibaya utupu wake. Fanafakhna fihi min ruhina, tukapuliza kwenye mwili wa mama huyu roho inayotokana na sisi, akapata ujauzito na kujifungua mtoto. Wasaddaqat bikalimati rabbiha, na mwanamke huyo alikuwa anayatekeleza maagizo ya Mola wake. Saddaqat, at-tasdiq maana yake ni practicing. Huyo alikuwa ni mtendaji, lililoamrishwa akatekeleza, lililokatazwa akaacha, pakihamasishwa kahamasika. Alikuwa ni mwanamke mu'min mtekelezaji. Wa kutubihi, na alikuwa anayaamini maandiko ya vitabu vya Allah vilivyoteremshwa kutoka mbinguni. Wakanat min alqanitin, na alikuwa au yuko katika orodha ya waliofaulu katika taa. Alikuwa ni mtiifu vizuri tu kwenye majukumu yake ya kiibada. Wallahu a'lamu ala hadha alqadri yaqifu wa tamma bi'auni llahi ta'ala tafsiru surati Tahrim. Mpaka hapo imetimia tafsiri ya suratu Tahrim. Darsa ijayo tutakuja kusoma suratu Talaq. Wallahu a'lam. Wa alaikum salam. Kwa hiyo watongeni talaka, siwataki. Ulikuwa unatamani waambiwe hivyo? Masuala yako huwa yanaingilia kati maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama Musa tunavyoambiwa kisa chake alichotaka aonane na Adam, aambie wewe mzee umetufanyia ukorofi, ilikuwa sote tuzaliwe peponi. Sasa ilikuwaje ukenda ukala lile tunda? Akamwambia sawa Musa, unanilaumu kwa jambo lishaandikwa tangu azali. Kwani Mola wako alisemaje? Si asema mimi ninajalia ardhini khalifa. Lengo ilikuwa ni jeupe. Sasa mimi nitapingana na maamuzi ya Allah. Ile ilikuwa sababu tu. Mara nyingi huwa tunaambiwa hata kwenye maisha yetu ya kawaida, kwenye mizozo ya ndoa, tusichangie katika kuvunja ndoa. Suala la kuvunja ndoa halipendezi. Kipaumbele kinatakiwa kuwasuluhisha, kuwapatanisha. Mara nyingi huwa tunatakiwa tufanye hivyo. Lakini wewe mkeo nani mwanao akija na kesi nyumbani, anambia bwana, chumba chako kile pale, namsubiri wewe mumeo aje hapa. Sasa huulizi, pengine makosa ni ya huyu mwanao, lakini wewe huulizi. Sasa kwanza elewa lugha aliyotumia Allah kwa hawa wake wa Mtume Muhammad na lugha aliyotumia kwa huo mfano wa mke wa Nuhu na mke wa Lut. Kasema khanatahuma, Nuhu kakaa na mkewe, Akijiridhisha kwamba mambo yote ya discipline za nyumba yanaenda vizuri. Na mtu ambaye ana lake anakuwa ni brave enough kujificha, usimjue. Khiana huwa ni jambo ambalo la siri, kajificha, huwezi kumjua. Wako watu wanakaa na wake zao na wanajifeel kuwa wanapendwa, lakini kuna mwingine anapendwa zaidi kuliko wewe, lakini wewe hujui kwamba mke wangu ana share mume mwingine na mimi, wewe hujui. Sasa si busara nikatoka mimi ninojua nikamwambia, bwana, hebu kuwa makini, mke wako ana hivi na hivi. Kama anampenda sana, anaanza na wewe, atasema wewe unataka univunjie nyumba, mke wangu hawezi kunifanyia hivyo mimi. Umenifahamu vizuri? Sasa wale ni mitume na walikuwa wanafanya kazi zao, mazingira ni magumu, lakini nyumbani mtu anajiridhisha kuko sawa. Unaweza ukawaje nyumbani, umesali, nimesali. Sasa kuprove kuwa kaswali kweli, je, unaweza? Atakuonyesha na mswala pale alipouweka. Kumbe wewe ukitoka wala haswali, ukiwepo anaswali, ukiwa hupo katingwa na kazi zake. Pengine kaenda kwa mpambaji, kaalikwa harusi, hiyo ndio imetoka hiyo, tena hairudishwi. Huwezi kujua kwa sababu mwenyewe kwa kiasi unavyodili naye unamuona anafanya vizuri, lakini mpaka habari ilipowiva ndo akaambiwa. Lut kaambiwa, fa asri bi ahlika biqit'in min al-layl wattabi' adbarahum wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum. Siku anaangamizwa ndo anaambiwa Lut, ondoka usiku na familia yako, mtakapotoka hapa nyumbani kwenu msigeuke nyuma, yoyote kati yenu asigeuke nyuma, isipokuwa mkeo atageuka, kwa sababu mkeo yatamsibu yatakayowasibu watu wako. Siku ile ndo kaambiwa, na siku ile ndo kapewa utandu na ukoko. Kwenye sura nyingine Allah anasema fama wajadna ghaira baitin minal muslimin, kwenye familia au kwenye nchi ya Lut hatukukuta zaidi ya nyumba moja tu ndio inao Waislamu, yani ni nyumba yake Lut mwenyewe. Sasa na umo nyumbani mwake na mkewe ndo kamkosa. Na Lut alikuwa na mabinti wawili, watoto wake wa kike wawili, ni waumini wazuri wanawe, mama yao ndo kapinda. Hiyo siku ya kuangamizwa, hao waangamizaji wamefikia kwa Lut. Mke wa Lut ndo katoka kisirisiri mlango wa nyumba, kaenda kuvujisha ishu. Lut kajitahidi kuwaficha wageni wake nyumbani, mkewe ndo kaenda kutoa taarifa vijiweni, mnayo yaliyopo nyumbani, kuna vijana wazuri sijapatapo kuona mfano wake, yaani leo mtafaidi ile mbaya. Wakaja kufanya fujo nyumbani kwa Lut. Sasa tofauti iliyopo ni kwamba hawa walikuwa wanafundishwa kwa sababu wanafundishika. Yote yale kufokewa ni kwamba wajirekebishe, kwa sababu wanao uwezo wa kujirekebisha. Wale toka hapo walikuwa washapinda, sasa wakaachiwa tu. Itafika siku tutafanya ufafanuzi na mambo yatakaa sawa. Sasa nchi nzima hakuna mtu mwema zaidi ya watoto wake wawili, na huyu aambiwe mwache, angeishi na nani sasa? Basi hikma ya Allah mwenyewe kaamua hivyo ili alifiche. Na huyu hawa wamegombwa kwa sababu wanarekebishika. Si unaona walivyogombwa, wamerudi, wametii, wakampa convenience mtume. Hata mtume wetu kaambiwaje? Fadhakir in nafaati dhikra, jitahidi katika kutoa kwako mawaidha uyatoe kwa namna ambayo italeta manufaa. Kwa hiyo hapa manufaa ilikuwa pana uwezekano wa kupatikanwa, ndio yakawahiwa mapema yale mambo kabla hayajawiva. Na sura zote tulizosoma kuhusu familia ya mtume ziko hivyo. Hawa wamerekebishika, wanaogopa wakitishwa, wale kule hawaogopi.
Wale wababe. Kwa hiyo hata na wewe mambo yachukulie kwa uzani wake. Unajua huyu jamaa mbovu, mbaya, lakini nikimuondoa hapa ndo ninachafua zaidi. Unabaki unamcheke, unambakisha, lakini mwenyewe unakuwa na umakini. Huyu mbovu kwa section hii mbovu, hafai, lakini nikimuondoa hapa, yani ndo nimeharibu kila kitu. Hata jeshini pengine kuna mtu mkorofi, unajua huyu ana uwezo wa kunipindua. Sasa wewe si uje urogwe useme ninakufukuza kazi, na huyu ana watu wanamsikiliza huko nyuma. Wewe unatengeneza tu timu yako ya siri, jamani, mdhibitini fulani, mfuatilieni fulani, basi anabaki pale pale, umemfunga. Ukimwachia huru anaenda kufanya matatizo, wewe mwenyewe utajuta. Ta dakika chache tu utajuta. Sasa ni hikma ya Allah. Allah anajua ambayo sisi hatuyajui. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sasa mambo anayofanya Allah, maamuzi yake usihojihoji kama hivyo. Allah anajua, nyinyi hamjui kitu. Kwa hiyo hayo ni maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi tunatakiwa tujifunze tu kwenye hivyo visa. Aha, kumbe hapa ni vizuri ukafanya hivi. Ukakurupuka tu ukasema hiyo ndoa, hiyo ndoa, unajidhuru mapema. Lakini ukawa na subira, unayaona mengi na unafaidika. Mpaka ukifika wakati mwafaka wa kuchukua hatua, basi unachukua hatua na madhara hayapatikani. So, unaona hatua alizochukua Allah, kaangamiza umma mzima. Sasa nani tena angelaumu hapo? Haya, basi ndio hivyo.
Mimi swali
Bismillah.
tumesoma kwamba ilikuja siri ya kwamba Asia ni mwalimu Nabii Musa, na Firauni akatoa maamuzi ya kwamba auawe, na Asia mwaka katikati wa Allah akakaa katika hifadhi. Hifadhi ilikuja baada ya kuuawa, ilifanyika au ilikuwa?
Hapa kuna kauli mbili katika mambo ya usomi. Unajua kuna ikhtilafu za wanawachuoni. Wengine wanasema aliadhibiwa yule mama, alipewa timu ya watu wasiojulikana wakamshughulikia, akashughulikiwa. Wakati anashughulikiwa ndo alipoomba hiyo dua, kaadhibiwa uwanjani, kupigwa pegi hivi, akatandikwa na mijeledi mingi sana, lakini ikapigwa mpaka tangu analia mpaka akawa anacheka. Ile akicheka wale wapigaji wasema tazama wanavyotudharau, wakampiga mno mpaka wao wakachoka wapigaji, kabaki wanamtizama tu. Sasa kumbe yeye kutabasamu yake kwanza Allah kuomba dua ile alimuondolea maumivu. Na wengine wanasema Nabii Musa ndo alimuomba Allah amuondolee maumivu. Kwa hiyo aliondolewa hisia, ule mwili ukawa upo tu, watu wanaadhibu, yeye akili yake na mandhari yanayoonyeshwa ni ya huko alikoomba, majumba yake, mazingira ya kwake kulivyo, ndo akawa anachekelea kile anachoonyeshwa. Wengine wanasema ndo kaokolewa hapa hapa duniani. Sasa kaokolewa vipi hapo sijui, lakini kiufupi kama tulivyosoma kwenye hii hadithi kwamba Allah kamuokoa kwa kumrufaisha mbinguni, lakini kurufaishwa mbinguni ni kwa kupitia hiyo adhabu aliyopewa. Wameona kafa, lakini kama kafa roho yake kama walivyokufa wengine, Allah ndo anayejua. Kama kachukuliwa na roho yake kama alivyoondoka Nabii Isa, Allah ndo anayejua. Lakini sisi tunachojifunza hapa ni kwamba Allah kasikiliza dua zake akamuokoa. Na ombi lake la nyumba kaonyeshwa tangu pale hajafa. Nyumba yake kaonyeshwa front view hivyo, top elevation, rear elevation, nyumba yako ndo hii. Akawa anafurahia neema alizopata. Machungu yote, hisia kaondoka, kaondoshewa, akawa hahisi adhabu anazoadhibiwa. Sasa kama aliadhibiwa halafu akapona, hilo sijui, au alikufa kwa adhabu zile, Allah akachukua roho yake kamweka mahala pema, Hilo pia linawezekana, sababu hata masahaba wengine wa Mtume waambiwa wamekufa vitani, lakini Allah kawaweka roho zao kwenye viwiliwili vya ndege peponi, wanaruka, wanakula katika matunda ya peponi, alafu wanarudi mpaka siku ya Kiyama wako hivi, hawajafa kama wanavyokufa wengine. Wao wamekufa, lakini Allah anawapa maisha ya barzakhi, hali ya kuwa bado wanakula riziki zao, wanafurahi, lakini hawako kwenye umbile lile walilonalo duniani. Wallahu aalamu, Allah ndo anajua zaidi. Kuna jengine? Naam.
Mimi swali langu kuhusu sisi binadamu,
Naam.
huyu kuna watu huu msikiti tulionao, utakuta mtu anaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, Jumapili na hiyo. Kuna watu wanaswali
Sikukuu mpaka sikukuu.
Ramadhani mpaka Ramadhani. Kuna watu wanaswali anaingia msikitini labda sijui kwenda sokoni, utakuta huyu anatoka huku anaenda.
Tena shughuli yenyewe Mtume kahudhuria.
Kuna watu Ramadhani mpaka Ramadhani.
Kama Mtume hajaja na yeye haji.
Kuna watu wanaswali aidha akaingia tu msikitini siku tano, lakini akapotea, akakaa tena nafsi wiki, akija kurudi akaenda msikitini mitatu akapotea. Watu kama wale mwalimu, Mwenyezi Mungu, watu kama hao kawaita jina gani watu kama hao?
Haya, jina lao silijui, lakini huo si katika utaratibu tuliofaradhishiwa. Isipokuwa kitu kimoja ufahamu, mtu huhukumiwa anavyomalizia. Manake Allah amesema kwenye sura ya 4, sikumbuki nambari ya aya, innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufra lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha, kama ilivyomalizia aya. Watu wanaoamini kisha wakakufuru, mara wameamini kisha wanakufuru, halafu wakazidisha ukafiri. Hawa Allah huwa hawaongoi wala hawaongozi njia, hawasamehe wala hawaongozi njia, labda njia ya jahannam. Sasa inawezekana mtu kakufuru, kaasi, kaacha wajibu wake, halafu akarudi season nyingine, karudi, mambo yakimchanganyia ya pesa na starehe, anaacha wajibu, halafu muda upo anarudi. Mwingine huwa tena mwisho hujifunza akarudi kweli kweli. Ile akirudi kweli kweli akamalizia vizuri, Allah anamsamehe. Lakini alichosema Allah, yule ambaye mara kaja ndiye mara sie, mara ndiye mara sie, halafu akaacha kabisa akamalizia kuwasie, huyu ndo anakuwa kafiri, anakufa kafiri na anaenda kwenye adhabu. Sasa kwa mtu ambaye unamuona anaenda zigzaga, jukumu letu sote tumeambiwa tuamrishane mema na tukatazane mabaya. Tumkumbushe mtu kama huyo kwa lugha nzuri, kwa upole, ili apate ule umaliziaji mzuri. Sote tuna madhaifu, lakini tunatofautiana madhaifu yetu. Lakini tumeambiwa sisi ni umma bora katika umma zilizoletwa kwa manufaa ya watu. Ubora wetu upo katika kuamrishana mema na kukatazana mabaya.
baada ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyo ina maana athari yake ya imani kwa Mola wake ni ndogo. Basi tumhamasishe, tumuhimize arekebishe imani yake na adumu katika taa. Akifahamu, akimalizia vizuri, Allah atamsamehe kwa vile alivyomalizia vizuri. Hakufahamu, akimalizia vibaya, anakufa vibaya. Watu huhukumiwa vile wanavyomalizia. Allah atuhifadhi, atuwezeshe kumalizia vizuri inshallah. Naam.
Swali langu ni katika hadithi moja ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an kusema, ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin. Sasa hapa katika uvaaji, katika kujistiri kwa wanawake, kinachotakiwa ni kujistiri ili ufuate masharti ya kistari inavyotakiwa, usionekane popote unapotakiwa, au ni lazima uvae vazi fulani?
Mbona sijakufahamu?
Katika hapa kujistiri kwa wanawake, hii jalabibihin ni vazi maalum au kinachotakiwa ni kujistiri tu hii?
Kinachotakiwa ni kujistiri tu. Jalabib ni plural ya neno jilbab. Jilbab tunaita buibui. Sasa buibui halijaambiwa kitambaa chenyewe kiwe cha nailoni, cha pamba, cha nini. Kitambaa chochote tu. Ni nguo inayokuwa pana zaidi ya ile nguo yake ya kawaida, inamsitiri mwili mzima na haimshape umbo lake alivyoumbwa, ndio inakuwa jilbab. Na juu ya jilbabu kaambiwa apige na ushungi, waliadribna bikhumurihinna ila juyubihinna, kwenye suratu Nur imezungumzwa vizuri zaidi. Anapiga jilbab alafu anavaa na ushungi. Sasa hata design ya ushungi haikusemwa, isipokuwa sharti yake iwe inasitiri kichwa, masikio, shingo, uonekane uso wake tu. Sasa design za shungi ziko nyingi tu, za Kichina, za Kidubai, za Kiimarati, za Kimaskati, za kiwapi. Design wanashona wote. Sharti ni kwamba isiwe yenye attraction, mapambo mapambo ambayo mtu atahangaika kuangalia. Na wengine ndo wameumbika, akijitupia na huo uzuri wengine, yani huondoi jicho. Haitakiwi. Sharti ya jilbabu iwe ni guo ambalo mara nyingi iwe plain, rangi moja tu, alafu lisiwe na virembo rembo ambavyo mtazamaji atashawishika kuangalia sana. Kwa hiyo sharti ni stara, mwili wake wote aufunike kwa hiyo jilbabu. Limejibika? Haya, inshallah. La nyongeza? Haya. Siku mnasema nina haraka ndo mnakuwa na maswali mengi.
Na unajua katika misikiti baadhi yake unaenda, unajua sehemu kuswali katika kuswali misikiti mbalimbali, unakuta baadhi ya misikiti unakwenda kuswali, baada ya kuswali na utakwenda kuchaguka pale kupita kupata, lakini kuna baadhi ya misikiti ukienda ukiswali hakuna hilo, unachomoka kama ni dua, alafu kidogo kidogo unachomoka achomoka, hakuna dua pale yoyote pale. Hebu tufafanulie kwanza swala hili.
Haya, misikitini ni mahala mwa ibada. Ukitoka huko unakuja humu, unakuja kufanya ibada. Na ibada zinazofanywa humu ni nyingi. Umenifahamu? Sasa kama tumekuja kwa ajili ya ibada ya swala, swala hufunguliwa kwa takbir na hufungwa kwa salamu. Tukikaa katika swala ya jamaa, tushajipanga safu, imamu wetu kitu anachokifanya cha wajibu cha kwanza ni takbiratul ihram, Allahu akbar, na sote tunamfuata yeye. Baada ya yeye kuleta takbira, na sisi tunaleta takbira, alafu yeye ndo anatuongoza mambo yetu yote mpaka afanye yeye, ndo sisi tunafanya. Tunamaliza ibada yetu ya sala kwa salamu.
Baada ya salamu hapo sala yetu imeisha. Lakini hawajazuiwa waliosali kufanya mambo yao mengine. Kama ni dua, kila mtu ana haja yake. Haja yangu mie sio yako wewe. Wala hatujaambiwa lazima tuseme ile Rabbana atina fi dunya hasana kwa pamoja kila siku hiyo hiyo. Kila mtu ana haja zake hazishi, na kila siku zinazuka mpya. Wewe kaa baada ya swala, lete adhkari zako, lete dua zako ndefu ndefu na fupi fupi kwa mujibu wa haja yako, lakini si kwa kumshawishi au kumuingilia mwingine anayeswali. Mtume kawakataza watu msikitini kusoma Qur'ani kwa sauti ikiwa kuna watu wanaswali. Qur'ani ni ibada kubwa sana kuisoma, lakini kama kuna mtu anaswali, we unasoma hapa, usionyeshe ufundi wako tena kusoma kwa sauti, kwa sababu hii sauti yako ya kusoma Qur'ani itamharibia mwenzako anayeswali swala yake. Atakatisha yeye akusikilize wewe, na pengine Allah akakujalia mashallah sauti nzuri, unasoma kwa ahkamu, sasa unamshughulisha mwenye kusali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishatoa salamu anasimama, anakaa kwenye nguzo, au anageuka kuwaelekea maamuma, anafanya shughuli zake nyingine. Cha kufanya nyie maamuma kesha kufundisheni hayo kwamba lete tasbih 33, lete tahlil 33, lete na hii takbiri 34. Yeye ndo alofundisha. Sasa sio kila siku tena yeye ndo awaongoze nyinyi. Hili ulijue wewe, ufanye mwenyewe, ndo utaratibu. Kama kunuia basi saumu mpaka ndo mtafute shehe aje akunuizeni. Wengine wanasema mimi nimeshindwa Ramadhani ya mwaka jana sikufunga. Kwa nini? Mnuizaji hatukumpata. Yaani unashindwa kufunga kwa sababu mnuizaji hajaja. Hata kunuia kila siku lazima utamkishwe. Jamaa, mambo mengine tena acheni. Naam Sheikh. Wa alaikum salam.
Maswali yangu madogo mawili.
Madogo mawili. Haya.
Mimi tunashindana na mwanangu sasa yeye na mimi siku moja kuingia pamoja alfajiri mimi nakwenda yeye anaanza wanifahamu vizuri.
Nimekufahamu vizuri.
Pili tukashindana kuhusu masuala ya kutoka kulia, mbona unatoka kwa mguu wa kulia? Unafahamu? Mimi sikutaka kuzungumza sana,
Wengine wanasema unatoka kwa mguu wa kulia.
kutoka mguu wa kulia singine hapa
Kutoka wapi? Mguu tu.
msishindane sana, lakini kidogo.
Haya, kabla sijajibu swali lako, nilipata mtihani kama huo siku moja hapa kwangu Daraja Bovu, tena kwa kakaangu. Kakaangu yani mimi na yeye ni wajukuu, sote ni wajukuu wa wanawake. Sasa mwanawe namsomesha, na yeye baba mtu huwa anakuja msikitini akasikia ninavyosomesha darsa. Nimefundisha watoto suala la salamu. Salamu ya Waislamu ni hii, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukiamkia shikamoo, chechei, msal kheri, maneno tu tumeyazoea, lakini si salamu yenye fadhila, hupati thawabu. Lakini salamu yetu ya Kiislamu ni ibada, ni dua. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, salimieni kwa salamu. Alafu kuna na hadithi Mtume anasema, mdogo amsalimie mkubwa, aliyepanda amsalimie aliyekuwa chini, anayetembea amsalimie aliyekaa kitako. Umefahamiana? Nilifundisha ile fadhila ya salamu. Kabla ya kuja Mtume, Waarabu walikuwa wana salamu zao tofauti, wanasalimiana kama anaim sabahan, naona na mambo mengine. Lakini ilivyokuja hii tahia tu ya Kiislamu, yote yakapigwa marufuku. Sasa watoto huwa akili zao zinachaji, wamekechi. Yule mtoto alipofika nyumbani kamsalimia babake, assalamu alaikum.
Na tunaambiwa hata katika masomo ya fiqh au kwenye aya za Qur'ani, unapoingia nyumbani kwako mwenyewe utoe salamu, hata kama hamna mtu. Ile ni salamu yenye baraka nzuri. Kwenye Suratu Nur iko hiyo. Ilifundisha hiyo salamu, mtoto kaichukua, alipofika kwao akatoa salamu alaikum wakati anaingia. Kapigwa na babake. Ta mtoto wa kike kapigwa, huna adabu eh? Yaani unafanya sasa wewe ndo mtu mzima, si ndo wadogo. Maki anaona salamu alaikum huamkia watu wazima. Sasa yeye salamu haimuhusu. Siku ya pili kaja kanisikitikia analia, nikamwambia ndo ukubwa mama, lakini stahimili, nitazungumza naye mzee. Sasa jioni nina darsa, pamoja na darsa yangu ya kawaida nikaipachika na hiyo. Sasa yule mzee sasa, basi mimi sikujua nilimpiga mwanangu mimi. Wala sikumwambia kama umempiga mwanao. Mimi nimezungumza tu fadhila ya salamu kama vile nilivyozungumza kule. Akaelewa. Umenifahamu? Sasa na wewe inaonyesha unaona mtoto anakupelekesha. Yeye huwa ndo anasomeshwa huko madarisi. Unaona? Anasomeshwa kwamba mtu akitoka nyumbani kwake, kule kutoka unatoka kwa mguu wa kushoto, lakini ukiingia unaingia kwa mguu wa kulia. Chooni tu ndo uingie kwa mguu wa kushoto, na kutoka kinyume chake utoke kwa mguu wa kulia. Sasa uizoee hiyo. Msikitini ukiingia unaingia kwa mguu wa kulia na unatoa salamu. Unafahamiana? Ukitoka unatoka kwa mguu wa kushoto. Sasa kama akakwambia mtoto sasa huyo ananifundisha mimi anajua nini? Kasomeshwa hivyo. Ndio utaratibu. Ni sunna kufanya hivyo na unapata thawabu. Kwa sababu mguu wa kushoto ni mguu wa shetani.
Kuingia salamu kila kitu
Ndio.
sasa
Sawa. Na suala la hili kufunga mikono hili lina hitilafu. Siku moja ulifanyika muhadhara, wanaita mdahalo wenyewe. Tazama zetu hizi za ushabiki ushabiki, watu wazima na elimu zao na mambo yao ya kufanya, wamefanya mdahalo kwenda kujadili hiyo suala la kufunga mikono. Kila timu, kila upande ukachukua marundo ya vitabu. Sasa cha kuchekesha suala la kufunga mikono, wote wamekuja na hadithi imetolewa na mtu huyo huyo mmoja, Wail bin Hujuri. Wale wanaosema unaweka hapa chini ya kifua, juu ya kitovu, hadithi yao kaisimulia Wail bin Hujuri. Na wale wanaosema kuna hadithi kwamba unafunga juu ya kifua, hadithi hiyo kaitoa Wail bin Hujuri. Wail bin Hujuri huyo huyo anasema nimemuona Mtume wa Allah akisali, kaweka mkono wake wa kushoto juu ya mkono wa kulia, kaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto juu ya kifua chake. Na nyingine inasema nimemuona Mtume wa Allah akisali, kaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto chini ya kifua chake. Sasa mtu mmoja kamuona Mtume kaweka mote mwili humo. Lakini pia kuna hadithi ambayo msimuliaji sio Wail bin Hujur. Sasa wamemuona Mtume akisali mikono kaachia, kama unavyoona wanasali ibadhi. Lakini all in all, suala la kufunga mkono si faradhi ya swala, si nguzo ya swala, halidhurishi chochote kwenye swala yako ukiiweka hapa, ukiweka hapa. Lakini tena tunatia na chumvi, wanasema usiweke hapa kwa sababu pana uchafu. Hapajasema hapana uchafu. Watu wananukuu alivyoonekana Mtume kaweka, na sisi ndo huwa tunamuiga. Sasa ukiweka juu ya kifua, hadithi ipo inathibitisha hivyo. Ukiweka chini ya kifua, ipo inathibitisha hivyo. Lakini ujue si nguzo, si faradhi, wala haibatilishi swala yako ukiweka huku au huku. Hata ukiachia wale wanaoachia, sio tatizo lolote. Umenifahamu vizuri? Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.